Halo? Ama Robert anichimbe chimbe huko chini. Na Robert pengine alikuwa ni mwanangu hapa. Na ninajua Robert hata pengine mafuta yake si kama yangu. Sasa Robert akiongea vibaya, akinikasirisha, ama yeye akasirishwe kwa ukweli aende, Robert hana hasara, maana hajakuwa madhabahu. Haleluya. Alafu kuna mtumishi sasa, cha kushangaza ni kwamba before hata ujue Jerusalem uliambiwa kuna kanisa na watu wanaombewa wanapona, na wewe ukasema wacha niende nikao. Najua sometimes sisi tunaoambiwa maneno pia kuwa na akili. Kuna kifungu juzi, ni jana ama ni juzi nilihubiri? Ni jana. Ni kitabu gani? Mithali ngapi? 8 kuanzia? Ha? Tumemaliza ibada, lakini kuna kitu nataka nikufundishe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi tunapoambiwa maneno, kwa mfano nasema tu, enda unaweza kuwa umejenga ndoa yako kwa siku nyingi, alafu Naomi huyu akutumie message mume wako. Unajua huyu Naomi hata akiachana na mume wako hajafanya, hana hasara. Lakini wewe sasa uliye kwa ndoa na umejenga msingi kwa ndoa yako, unaondoka kwa sababu Naomi ametuma message. Amen. Haleluya. Ukiondoka nani aliye na hasara? Kwanza niseme mtu asiye na huduma akikusema na kukuchimba na kukuudhi na kukuvunja moyo, wewe uliye na huduma ndio umeingia nini? Hasara. Huyu mwingine hata ukiangalia ni kikojozi na hata haijui msingi wa huduma ni nini. Pengine mwingine hata ni kiruka njia wa makanisa, na wewe pastor unakuja kuangushwa na yeye, na akitoka hapo anaenda kusema nimepata kanisa jingine. Angalia wewe uliyepigana naye. Kuna watu wanaweza kukuboa mahali unapotaka kubarikiwa. Pengine umekuja Jerusalem, kuna mambo yako umehesabu ABCD, nilikuwa hivi nikafanyika hivi, nilikuwa sijapata ufahamu nikapata ufahamu, nilikuwa sijajua Mungu nimejua Mungu, nilikuwa kuna vifungo nimefunguliwa, ijapo sio sana, lakini kuna sababu ya kusema ninashukuru Jerusalem. Alafu kiruka njia kimekuja kinahitaji cheo fulani, ama kinahitaji nafasi fulani, ama pengine ametaka nafasi pengine kama ya Monica, pengine ya uimbaji, lakini hajaimba vizuri kama mwingine, ama mwenyewe tabia zake ni mbaya, ama pengine amemtaka pasta kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akikataliwa ama pengine mambo yake yasiende vile anaenda, mtu aongee vile anataka. Alafu wewe uliyejenga msingi wa Jerusalem, mpaka ulikuwa unaamini Jerusalem na unaamini kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unang'olewa. Nani ameingia hasara? Yeye aliyekuja ametumwa kama agent kwako. Kuna watu wengine tuko nao hapa kwa saizi hamuwaoni wa maana, kwa sababu unaona hawana huduma yoyote, lakini hawa watu huenda hawa ndio wanapenda kanisa sana kuliko wale ambao ni wa huduma wakiwa wanapigania vyeo. Watoto wangu hamjui, hamjui. Kitambo lile boma useme ni kwetu waliojenga, si kitu rahisi. Hata babako alijaribu kuinua nyumba hapo akataka kuuliwa. Wewe mwenyewe wale uliowaita mawifi, nilisema juzi, walikupenda vizuri wakakupokea vizuri, mpaka ukawa wanavaa viatu vyako, mpaka ikawa unawapatia nguo zako na maskati. Saa hizi wanakubadilikia, wanakwambia, anaambia ndugu yao, hapa haujapata bibi. Na alikuwa wifi yako, mpaka anakuja kukulisha chakula. Na wewe unataka yaani uonekane wifi mzuri, unapeana viatu, nguo, leso yako. Amen. Kwa sababu unajua nimeingia kwa boma la watu, lazima nijionyeshe, hata kama hiyo nguo naipenda sana, lakini utapeana. Alafu ikishachakaa ikishararulika, unashangaa mtu anakuja kubadilikia.
Mwanaume tayari mwanao bibi yako hapa hatakaa. Ai. Unaona wanadamu? Unaona? Kuna siku moja nilitangaza hapa nikasema, mwanangu, ukija hapa kanisani, hata kama uko na huduma ya kuchukua mbao na kuifanya kuwa pesa, si kwamba sisi tunakataa, tutakupokea na tuseme tumepata mtu wa Mungu. Lakini ukizaliwa usitake kupita cheo cha babako, hata kama ni kafupi ni babako. Usitake kupita cheo cha mamako, hata kama ni kafupi ni kama mamako. Sasa watu wengine walikuwa wanampiga vita Monica, tuliwapokea vizuri, lakini sasa mimi nikuulize, kama ungelijua kanisa Jerusalem, kama John ni mbaya, wewe ungelijua Jerusalem kweli? Sasa huu ubaya ambao unaosema wewe uko wapi? Uliupata wapi? Na mara ya kwanza huo uzuri uliosikia mpaka ukafika, uliupata wapi? Sometimes kuwa na akili hata kama ni kidogo. Kuwa na nini? Na akili. Kuna watu wanaongea vitu na malengo yao. Mwanangu, naomba Mungu hata usitumie akili ya kusoma, tumia ile ya kuzaliwa basi. Maana ya kusoma pengine hatujasoma. Amen. Basi tumia ile ya kuzaliwa. Alafu wala unaongea hivyo hawapo. Na wakati walipokuwa hapo walikuwa ni mzuri John. Jenga nyumba nzuri kwenu. Wewe ni developer. Jenga nyumba nzuri kwenu, unaokota nyota za watu. Jenga nyumba nzuri kwenu, wewe ulimchanga. Jenga kibanda. Unakuja kusalimia hata watu wengine kutoka kwao. Wanaingia hapo. Alafu akitoka anasema huyu analalaje hapa? Hii dunia hata ufanye nini? Nakutia moyo wewe, hata kama wewe si mshirika wa hapa, lakini lile kanisa unaloabudu lipende. Kuna mwito hapo, Mungu amekuunganisha na huyo mtu. Mtu asikutoe. Kuna mwingine anaweza kukupiga vita, kumbe ametamani kile cheo amekukosa. Nilikwambia kuna watu wengine hata wanakuja sometime wanajifanyisha. Mtu atang'ang'ana. Unajua kuna mwingine nilimuona anang'ang'ana sana, maana alitamani cheo cha kuitwa mama mtumishi. Mama mtumishi feki. Unajua usifanye huduma kwa kupigania ati uwe unafikiri mimi nitakuangalia kwa kuomba sana? Unafikiri mimi nitakuangalia sijui kwa kufunga na nani? Usifanye huduma kwa kuwa nionekane kwamba ninaweza. Eh? Fanya huduma maana una mwito wa huduma. Kwani ukiolewa mahali kwingine hautaitwa mama? Ni lazima hao wazee wa watu hapa wakuite mama, na wewe mwenyewe una akili. Unajua wengine walikuwa wanajiita mama mpaka kwa mitandao. Ili mtu aharibie tu mwenzake jina. Kitabu cha kinasemaje hebu? Nyinyi mnaodanganyika, kuna mtu najua Jerusalem kuna watu wengi wamebarikiwa. Mimi ninajua hiyo, hata Roho wa Mungu ananishuhudia. Kuna watu walikuwa ni wagonjwa hapa na hapa, saizi wana afya. Kuna watu walikuwa kukula kwao ni shida, saizi wanashukuru. Kuna watu walikuwa tu, alafu kuna wengine wanapigwa na kipigo cha Bwana. Hebu jiulize, kuna wakati uliingia ulikuwa mzuri, ulikuwa tukijiombea kitu kinatendeka. Wakati ulipokuwa mbaya, vitu sasa ukiomba unang'ang'ana mpaka unalaumu kanisa badala ya kujilaumu mwenyewe. Nikwambie ni kwa nini Sodoma na Gomora ilipoasi, sifikiri Mungu kulikuwa hakuna watu, aliwafanyia kulingana na matendo yao.
Matendo yao.
Sasa kuna mambo mengine tunapigwa kulingana na matendo yetu, na wale tunaowapiga mawe wako poa.
Amen.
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 Mimi sijisifu, lakini hata wale tuliokuwa na wao kule kwa ushirika wameelewa baba yao ni mtu wa aina gani.
Amen.
Kwa sababu Katika hizo shirika za mapastors, watu wananiona mimi ni tajiri sana. Hata nikwambie, watu wanaona nina pesa. Mpaka vimama vitumishi tumishi havina bwana. Watu wananiona niko soko. Mpaka kuna mwingine ameniuliza, mmekuja na gari? Hawajui kama gari ni pikipiki za kina Sunday. Kwa sababu neema imetufeva. Hatusikizi ya watu, tunasikiza ya Mungu. Mungu si mjinga kunipatia watu kama hawa. Unafikiri hapa kuna watu ambao ni wajinga? Wale wanaoongea ndio ni wajinga. Hawa walio hapa Mungu amewaleta na maana yake. Niliongea na nikaandika pale, kila anayewekwa na cheo hapa si Mungu anaondoka, maana anadanganya roho za watu. Ati kuna watu wengine walikuwa wanataka tuwaweke kipaumbele, kifua mbele. Imagine mtu mhuduma wangu ati anatumia msichana anijaribu mimi kunitongoza kama nitaingiliana. Tena namwambia mwambie hivi, mwambie hivi, mwambie hivi. Na kasichana nako kakaongea. Sasa alipoongea zile message mimi nikaja nikazisoma hapa. Alafu akajua, ai, huyu mtu amejuaje? Nikasema, kumbe hiyo kitu ilikasirisha watu. Naona mtu skati imembana. Kwa sababu ukweli umejulikana. Unanilinganisha mimi na kiperetebe. Mpako wa mafuta unamjaribu, alafu wewe uwe mhuduma. Aliposikia akajua, huyu baba kweli mambo mengine anasingiziwa, lakini maana niliongea mwenyewe na mimi sikuwa ninajua kama huyu mtu ametumwa. Nasema hata wamama walioniombea hao wamama ni wakina nani? Lakini waliniombea, nikamwambia muniombee hiyo roho iniondokee. Kumbe mwingine anasema wewe unaombewa na mimi ndio nimetumana. Amen. Si niliongea hivyo? Nikasema kuna kasichana kingine kalinitumia message za kijinga. Sasa namba yake hii. Nilipotoka hapo hiyo nani yake, jioni yake akaenda akanipigia simu. Yaani wewe nakutumania message, alafu wewe unajisoma kanisani. Namuuliza wewe sikukuona umejuaje? Ndio nikajua msaliti wangu niko naye hapa.
Amen.
Kesho yake nilipokuja nikahubiri. Nguo zikaanza kubana. Na zilikuja zilikuwa zinajiachilia. Alafu ya kushangaza hapa Jerusalem, mtu ukimuinua cheo, mtu ukimwambia huyu ni mhuduma wa ABCD, watu wanasikia raha. Lakini unapomwambia ubaya wake, kama nilikuinua kwa hii madhabahu na hao watu wakakunyoshea mkono, halafu nisikwambie mbele zako, unataka nikubembeleze? Mimi si yule pasta kuficha dhambi.
Amen.
Sababu sikupewa roho niipoteze.
Amen.
Na haijalishi vile wanadamu watasema. Amen. Huduma yangu siwezi fananisha na pasta mwingine. Najua mwito wangu. Na siku zote hauwezi kufanya jambo karidhisha wanadamu. Hata mwanadamu hata umpendeje, lazima atakuja kukuudhihaki. Hebu gusia hicho kisoma haraka haraka, wacha kuzubaa. Sikiza.
Enyi wajinga.
Unaona watu wanaosikiza mambo ya kipumbavu wanaitwa
wajinga.
Wanaitwa wajinga. Kwa hivyo wewe kama una habari zingine mbali na hizi za Yesu Kristo, wewe ni unayetaja watu kwa mabaya, wewe ni
mjinga.
Si mimi. Wewe soma hiyo Biblia yako. Usiseme ni mimi, ni neno.
Amen.
Na neno halibadiliki.
Amen.
Hata ukienda, hata ukikufa litakuja somo na watoto wetu.
Amen.
Hebu wasikiza hiyo. Ati
Enyi wajinga, fahamuni werevu,
afadhali mfahamu werevu kuliko kufahamu ujinga. Alafu
nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu.
Hata nyinyi mnaoambiwa mpate moyo wa maana mjinga huambia mpumbavu. Hii mahubiri mnayapenda kweli? Si ametoka kwa Biblia, mbona hayashangiliwi? Yaani mpumbavu huweka sikio kwa mambo yasiyo na maana. Utaliona liko hivi. Yaani sikio analiongeza linakuwa kubwa. Sasa umeambiwa upokee uwe mwerevu, utoke huko kwa So ukiona watu wawili wanakalia watu na kuwataja vibaya na jana waliwasifu, kuna mjinga na kuna na hao watu hawana nini? Ufahamu, bali wanafikiria mambo yao na kujijazia. Wajinga na wapumbavu. Wewe sema ni mimi, sema ni mimi ndio ninaongea hiyo maandiko. Hata wewe unalaana unasema ni mimi. Kwa maana anaambiwa anayetegemea mwanadamu amelaaniwa, na wewe unaona ni mimi na ni Mungu. Kuna huduma hapa zinainuka. Ha? Hata juzi nilikuwa ninaomba. Nilikuwa ninaomba namwambia Mungu asimamishe watumishi wake katika madhabahu ya Yerusalemu. Baba, ushawahi hubiri mahali? Haujawahi. Na unatamani kufanya kazi ya Mungu kabisa. Basi pokea hiyo neema. Yes. Amen. Amen. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana afunike maisha yako na Mungu akakutumie. Roho wa Bwana akae ndani yako, akuongoze kila unapoingia. Mtumishi wa Bwana, Mungu akaanze kunena na wewe, uanze kusikia sauti za Bwana, mafuta yakamiminike yaliyo na upako ndani yako, ukainuke kwa kila hali na mali katika kazi ya Bwana. Chochote ambacho Mungu atakutumia nacho katika kanisa hili na kuweka wakfu katika hili kanisa na kuweka wakfu katika hii madhabahu, katumike katika Bwana, katumike mbele za Bwana na malaika zake. Wacha Bwana akakufunike, wacha Bwana akanene na wewe siku zote za maisha yako. Wacha Mungu akafanye makao ndani ya roho yako, akaufinyanga huo moyo, akautumie huo moyo, akanene nao na kuongoza kwa kila aina ya njia zake katika jina la Yesu. Wacha torati ya Bwana ikasomeke ndani ya mwili wako. Asante Mungu wangu, maana Bwana ninajua huyu ni mteule wako, hutamwacha bali utamuongoza katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Sasa wewe ukipiga vita kanisa, surely upige vita kanisa, kweli wewe umevuta bangi mpaka sasa unavuta. Hata kama upige vita mtumishi wa Mungu, kanisa lifungwe. Hii roho utaipeleka wapi? Unajua huyu mama alikuwa ni nani? Mtu mchafu anaweza mtoa mchafu? Ai. Wakalaniwe wote ambao wanapaka tope hilo kanisa.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mama unakumbuka alivyokuwa amekuja hapa? Mlikuwa hapa? Huyu ni mama mtu mzima sana. Sasa sidhani kama kuna mtu anamuingia hapa. Haleluya. Na alikuwa amekabidhiwa mikoba ya uganga.
Kali sana.
Ukali sana.
Na ikikala mwanzo usengereza vivyo bila kugwira kititi ninakufa gogango gosi kodzikuravava na kwenda rema tamwenga, lakini nashukuru Mulungu dzinipukira tena piga kofi nami nasema.
Umesikia? Anasema alikuwa nabii wa kiganga. Haleluya. Na katika ule unabii wake wa kiganga alikuwa kuna mambo ukifika kwake anaweza kukwambia bila wewe mwenyewe kukwambia. Lakini akajua anatumikia shetani, anahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Na alipopata magonjwa hakuenda kwa mganga mwingine, alikuja kwa mganga wa Yesu Kristo hapa.
Amen.
Haleluya. Na akaja akaombewa na akapona. Sasa anasema anachangia makofi Yesu Kristo.
Amen.
Tangu juzi ya unaniangalia hapa, anaketi hapa leo, nimekesha, ananambia ndakwenda huko baharini, nikavuka maji kutoka hapa kama huko maji tele na mwana mgongoni, nimemvyaa mimi usiku wa leo, nimevyaa mtoto wangu wa kiume.
Tangu juzi. Hii imenienda hii. Hii imeenda. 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 Imeenda.
Nimekuja hapa, ye mtoto ninamuwacha hapa leo. Aniingiliaye akanipeleka huko baharini, ninamuwacha hapa leo.
Yaani anasema sijui kuna mtu alimfuata, yaani yule mnyama. Alipomfuata yule mnyama akamkalia sijui ni hapa.
Hapa na hivi narukaruka
Mara akamfanya mpaka akapata mtoto. Alafu akawa anataka kumpeleka baharini. Lakini sasa alipokuja hapa huyo mtoto akachana naye hapa, huko mambo ya baharini akaishia naye hapa. Si hivyo? Wewe kama unajua zaidi haya. Mungu akubariki mamangu. Ya, ubarikiwe sana siku zote tuna
patie maombi, aondoke hapa, ende kabisa.
katika jina la Yesu hakuna chochote kitakachokufuata tena. Wewe umeokoka na umewekwa huru. Hakuna roho ya minyama wala ya mapepo. Yote uliyoyawacha Yesu anayashughulikia katika haya. Kasagale. Ni kasagale. Kasagale. Tototo. So hivyo. Alafu ukiangalia huyu alikuwa ustadi. Ustadi sahihi. Leo amehubiri. Alafu unaleta umbea. Kwanza wewe afadhali utoke kabisa. Saa zingine tunatamani hata nikuitie watu wa kuwasha mababa. Hebu tukomae. Hata nyinyi ambao mna post na alafu cha kushangaza, unaona watu wa Mbeya huwa hawaposti kanisa lao, hata sifa za kanisa lao. Ni misemo tu, tumechokana na misemo. Tunataka habari za kueneza injili. Tukikaa kwa mitandao, wengine wanaposti ministry ya kwao. Yaani unakuta mtu ambaye huwa anamuona akijulikana sana vitu kama hivyo. Ni huyu anaitwa sijui Voleti na Esther Kwekwe na wasichana wengine siwajui wala kuna mwingine huwa anakuja kutoka Malindi na wengine wengine. Lakini wale wa hapa baba yetu aende mbali. Ni visemo tu. Haleluya. Na viuno kudimuliwa. Yaani mtu anapiga hadi posti anaweka hapo. Yaani maajabu. Wenzenu unakuta wale waliokoka wanaweka kanisa lao, wanaweka nani mwimbaji wa pale. Wanaweka wengine hata namuona akiweka Mama Monica pale na ukwaya, wakina Amina wakinyenyekea, wakina nani na huyu nani ameenda wapi mna anakaa kama kwani si nimemwona hapa yule baba kikana jamaa wakijenjewa kiomba jeng. Amen. Hii unakuza kanisa. Mtu anaweza kukwambia hii kanisa yenu iko hapa, iko wapi? Iko mahali fulani. Kumbe hata iko karibu tu, na ukamfanya afike na aokoke. Wewe ni misemo, sijui umeweka bakuli, sijui umeweka sijui nini. Ati unaeneza injili. Ukija hapo umeokoka, kwa mitandao hujaokoka. Hata juzi nilimwambia yule Hosea, wewe hizo video unaweka sijui madudududu, mara sijui dududu. Namuuliza wewe ni mtoto wa pastor kweli? Mara. Ameenda wapi? Yaani vituko. Hata afadhali Joshua. Maana hata anajiita Pastor Joshua.
Hawezi weka upuzuupuzi hapo. Lakini yeye sijui nini nini, sijui na anasimama kwa madhabahu akichukua kamera. Hata nafaa nimsimamishe. Maanake sasa anakuwa pasta anayechukua kamera, angalia huyo mtoto wake. Eh? Enyi wajinga, pateni ufahamu ili muwe werevu, na enyi wapumbavu, hebu maliza hapo. Naona kuna watu wamenikataa. Ibada imekuwa nzuri. Hii ibada ni nzuri, basi ya maneno haya. Alafu mwanangu, ukiwa umeolewa na mume wako, ukija mwanaume mwingine akikutongoza, hakupendi kama mume wako. Amen. Akupendi kama mume wako, ngoja akuchezee, akuzoee. Huyu mwingine ameamua kukuoa, huyu mwingine anikatariza. Na ndio maana huwa nawaambia nyinyi mabinti zangu, nyinyi mnaotaka ndoa takatifu, hebu wekeni security mili yenu. Amen. Hata afadhali wale kidogo ambao walikosea wakateleza, walikuwa hawajaokoka hawajaingia Jerusalem, wakapata watoto, hiyo si mbaya. Kidogo unafunza, unaweza kufunza mwingine. Na nyinyi mnao ambao hamjapata, hebu jilindeni, sije mili yenu kawa matiti yakawa kama parachichi, haijanyonywa lakini linakaa ni kama bati lililozeeka. Yaani haijapata mtoto wa kunyonya matiti. Sasa matiti yamemalizwa na wazee na wabidi. Na ananikeshea.
Amen.
Na sasa so afadhali yule aliyezaa tunaelewa, hata tukipata tunaelewa. Si ni kweli? Nyinyi wanaume hapa. Si ni kweli wakina Jackson? Yeah. Hawa watoto wangu wanataka kuoa. Na mimi niliwaambia yule kijana atakayeoa hapa kwa heshima, hata pesa ya mahali ninakuanzia.
Amen.
I'm promise. Lakini uoe vichochoroni huko kando kando, ama upate bwana wa vichochoroni huko kando kando. Ukija hapa uko kitumbo tele, alafu baba tuombee ndoa. Hiyo tunaiombea, tunaibarikisha kwa Bwana. Tunasikia? Wajua ninaongea hivyo kwa sababu kuna vitoto wetu wanasoma, si ndio? Kuna vitoto wetu wanasoma hawa. Hatutaki waharibike.
Amen.
Nasikia nyinyi? Unajua ndoa takatifu, watu wanaokaa kanisani hawaharibiwi. Unasikia? Wanaokaa kanisani hawaharibiwi. Wewe uchunge. Na hiyo roho inakuandama wewe, na ni katoto sana. Eh? Usidanganyike. Usione hizo parachichi ukaona hizo. Wewe unafikiri mamako alipita hapo bila kutoka nje? Niliwaambia jana kuna vitu vingine vingojeni viive. Nikawaambia ya kwamba hata maembe yakichunwa kama ni mabichi hayaivi vizuri, linaiva likiwa liko mbali. Lakini likiwa limeiva vizuri, limetoka vizuri pale, kila mmoja atakaliona linatamanika. Lakini mnaharibiwa mapema.
Amen.
Hata mabwana wanapokuja wa heshima, siongei kwa ubaya, lakini kuna mtoto wa mtu namponya. Kama wewe nani? Unajua hao watoto tusipowahubiria wataharibika.
Amen.
Haleluya. Na wataharibiwa na marafiki tu. Lakini akijua baba yetu hataki mchezo, kanisa letu halitaki hayo mambo, ataogopa. Na atakaye watongoza kama anataka kuharibu, njoo nimuniambie, hata nampeleka Inuka, kwa sababu bado unasoma wewe.
Amen.
Na hiyo unajua hiyo kesi ni kesi gani? Eh? Ni fair? Yeah. Hata wewe nakupeleka nikisikia, unasikia desi, nakupeleka ndani hata kama babako ni mchapa nakufunga. Amen. Tunataka watoto wetu wasome, maisha yao yasiharibike hapa. Nataka wawe mabunge, magavana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Wewe unafikiri ukiharibika hapo, ukianza kunania hapo, utakuwa gavana wa nani?
Amen.
Hao wengine ni nyinyi wengine mliopatana na vingulusumu, muwafunze hao. Mwambie chunga, unaniona mimi, lakini sasa hivi nimeingia akili toka niingie Yerusalemu. Najua kujitunza na ngojea yule atakayeletewa na Bwana.
Amen.
Usifikiri wewe nawe umepata ukafikiri hata umefeli maisha. Tulikuombea sasa umekuwa mrembo. Ulikuja ukiwa vibaya.
Amen.
Sasa tumekuombea unaonekana ni kama ambaye hujazaa. So tulia. Akuje huyo gulusumu mzuri. Uolewe na ukatulie. Na wewe kidogo hesabu baraka za Bwana.
Amen. Amen.
Neema ya Bwana itashuka juu yako.
Amen.
Ulikuwa unadhani umekata na tamaa, si ndio? Utakuja mtu hata akija mzee mzuri, tulia. Amen.
Amen.
Yeah. Mradi ukule vizuri, watoto wasome na uishi vizuri. Adabu unayo tayari. Hao wengine ndio tunawaingiza adabu. Wewe sitakusomea sana maana wewe ulikunywa pombe sana. Sasa hivi kukuhubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaitoa hiyo pombe ya kitambo. Uwe na ufahamu. Tunaelewana watoto wangu? Amen. Kwa sababu raha ya pasta ni kuona watoto wake wakiwa wanaendelea vizuri. Na mimi nami namtukuza Bwana nikisema asante kwa sababu ya mtu fulani, Mungu umembariki. Asante kwa mzee fulani, anaishi vizuri. Asante kwa mama fulani, ako poa. Na wewe kijana uliye hapa, ukipata mama ambaye kuna watoto, usimpende mama peke yake, penda na hao watoto. Kwani unafikiri huyo mtoto wako ukimweka mimba hapo, unafikiri atazaliwa na njia nyingine? Ati mtu anapenda mama peke yake anaacha watoto. Na hao watoto ukiwabeba vizuri hao watoto, wewe anaweza kuja kukusaidia vizuri sana. Hata wakasahau huyo baba yao ambaye alimkimbia huyo mama. Haleluya. Na wewe mama ukiolewa pale, kama mzee umepata na kuna watoto, penda hao watoto. Ukiwabeba vizuri mama, watakuinua hao hata kuliko hao wengine ambao wewe wa wapi. Saa zingine ukipata mama wa namna hiyo, mzee wa namna hiyo, wewe hesabu mbele mbele. Sawa? Hesabu mbele mbele. Wewe anza kupiga mahesabu, sijui si wangu, si wangu. Wewe wajua wako atakujaje? Anaweza kuja na akawa teja huyo mwingine akawa mzuri. Amen.
Amen.
Wajua ukichukia huyu Mungu atakayekuletea atakuletea mbaya sana na atachukiwa na hata na ulimwengu. Lakini ukimpenda huyu hata Mungu atakubariki na mwingine mzuri sana.
Amen.
So tumeelewana? Ha? Bado tutakuwa wajinga na tutashirikiana na wapumbavu. Tukomae kiroho.
Amen.
Usiwe watu wa kubembeleza, kubeba beba. Sasa hii nimekwambia hii ni 2024. Kama 2025 sijui 2023 tulikuwa nani? Sijui wapumbavu wala wajinga. Mwaka huu si watu wa kuambiwa umbea na mtu.
Amen.
Unabii wa kutolewa ati wewe unapata shida. Hakuna siku natolewa unabii ya kwamba umebarikiwa. Ni shida. Omba sana maana naona kifo mbele yako. Mregeshee, mwambie kufa wewe nabii.
Amen.
Kufa wewe tukakuzike. Kwanza tukizika manabii tunafurahi. Wewe unaona kufa ati hiyo kanisa haitaendelea. Wewe ndio utaendelea. Ati Monica hataendelea, kwani ni wako? Unamjua alikotoka hata mpaka sasa unamuona. Kuna mtu anakujua mahali ulitoka wewe. Jackson, kuna mtu anakuelewa? Alikujua mahali ulikotoka? Mpaka umwambie hajui. Alafu mtu anakuja kukupigia hesabu hii Mombasa. Wewe unajua tuliingia wapi? Tulikuja enzi za ukoloni kabla ukoloni haujafika. Hapa Likoni. Mtu anakuja kukuletea Kiswahili kingine ambacho cha nani? Hata hajui mahali unalala, hajui mahali unakula nini. Alafu anakuletea unabii wake kwa sababu anataka ati uwe karibu na yeye ndio akuombee. Niliwaambia kuna wengine watu wa imagine mtu anatoka kanisani hata anaombewa kichochoroni. Umetoka kwa madhabahu unaombewa kichochoroni. Unaona kama si ujinga ni nini huo? Wewe nafaa nikuandikie barua wewe. Uende mbinguni umeshtakiwa huko. Na wacha madhabahu. Bali ndio sana.
Alafu kuna wengine wanasema ati hiyo pasta hawezi ombea ndoa, maana hana ndoa. Ai. Na mtu aliyeingia hapa hata ndoa yake ilikuwa mkanyeni, nyingine ilikuwa vyogati. Ai. Unajua saa zingine watu wanashangaa. Haki ya Mungu. Kwani anayeombea ndoa ni Roho wa Mungu ama ni John? Hata wengine waliingia hapa walikuwa hawana ndoa na wakapata ndoa. Yesu hata mwenyewe hakuoa. Hata Paulo analiandika Injili mpaka tunaisoma na hao waliooa pia wanasoma Injili ya Paulo.
Ndio.
Kukosa ufahamu ni ujinga.
Amen.
Kuna mtu mwingine alikuwa mzee mzee hapa, alikuja alikuwa na kitumbo tumbo. Ndoa yake ilikuwa mpeketoni. Na yeye mwenyewe yuaishi Makanyakulo. Hata watoto walikuwa hawamuiti baba. Walianza kumuita baba baada ya kumuombea.
Amen.
Likashukuru likawa linaninamia kama mimi ni Mungu wake. Ati saa hii ati anaambia Muli, wacha sisi tuende, maana yeye tumwache tu akiombea watu, lakini sisi tukaunganishe ndoa. Na ndoa zingine zinavunjika naletewa hapa na wewe umeenda huko. Wewe nao unaenda. Wewe mtu ulikuja yaani sasa sijui unashindwa uongeni. Bwana tuweza. Hapo kazee kalikuja hapa kalikuwa hata mke wake anaweza ingiza mwanaume hapo na akatulia. Kuna mtu hapa anaweza kuambia umuulize, maana walikuwa na wao. Nilikuja kawaombea, hata anacheka. Anacheka maana anajua kile naongea ni kweli. Na wao ndio walikuwa masuperstar. Amen. Na huyo Frida alikuwa anatoroshwa kama kuku. Kaje kawaombea vizuri sana. Hata yeye mwenyewe alishuhudia hapa. Si aliongea hapa. Tena waziwazi. Mimi nilikuwa mbaya sana. Nilikuwa naweza hata mume wangu hapa ananigaga mara nyingine. Hata zingine naweza muingizia mwanaume hapa na kaangalia na akakula hiyo sima. Imagine mnasifia kwa madhabahu. Lakini kama ingekuwa si mtumishi wa Mungu John, hata leo nisingekuwa nina ndoa yangu. Alafu leo hii huyo huyo ndio ni mbaya. Watoto walikuwa hawaishi na hata wengine walikuwa wanaishi na huyu mama. Maana kwa nyumba hakukaliki. Baba anashindana na mama. Kazee kameisha. Kumbe mawazo ya mapenzi yanakondesha. Kitumbo kimekwenda. Nikaombea hiyo ndoa na kuifungia na kweli, lakini naambiwa tenda mema uende zako. Usingoje malipo. Sitoki kwa hii kanisa. Mahali imenitoa, hata nikitoka hapa naenda na jeneza. Na siku moja huyu mtoto wangu aliniuliza, baba, kwani wale watu waliondoka na jeneza tayari ama? Nikamwambia ninawafuata. Mimi sikumwambia lingine. Kile unachoongea ndicho kinakufuata. Na aliondoka kwa sababu ya ujinga wake. Alafu nyinyi nani mnasikiza? Alafu anakuambia haujui wewe, haujui wewe, unajua nini? Wewe unajua nini? Nakwambia hivyo kwa sababu mahali Mungu amekuunganisha napo, mwingine asikuje kukung'oa. Mahali ambapo yeye mwenyewe alikuwa hana hata kazi alikuwa hana. Imagine yule mtu alikuwa na kwa nyumba tunakula mwili. Alikuwa sijui ni vinguo tu vinawekwa tu, sijui vinguo viwili vitatu, yani vya kutafutia wazee. Vinguo hivi vya mtumba hapo hapo karibu na kwa Mwaiba, sijui kulikuwa na kasoko soko before ufike kwa Mwaiba. Unajua kuna biashara ya kutafuta waume. Eh? Huu ni ushuhuda nawaambia. Mambo mengine hata ni Mungu ametaka tu niwaambie, maana hata hamjui. Mtu anaingia hapa na shida zake. Hata wewe mtu akiwa na kiburi hapa, mara ya kwanza aliingiaje? Mnyenyekevu, baba, niko na hivi, niko hivi, umeombewa. Hey. Hey.
Ache hivyo. Lakini wale Mungu amekuunganisha na wao ni wako.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sikio lako sikiza neno la Mungu peke yake, lakini la mwanadamu litakufanya mambo mengine ya kuwasha.
Amen.
Amen. Na mimi ninaongea tena na narudia, ukija hapa kama we ni muhuduma, unaomba sana mpaka ukuta unaweza kuufanya kuwa meli, lakini ukija ukimpata kuna mtu pale baraza ameweka foundation, mheshimu baraza.
Amen.
Naongea hivyo, nasema Monica amekuwa msaada mkubwa sana kwa hii kanisa. Hata wakati alikuwa anataka kung'olewa, nilimwambia Mungu, kama uliunganisha Haruni na Musa kuongoza wana wa Israeli, na kama uliniunganisha na Monica tuendeleze huduma, basi utafanya mapenzi yako. Lakini kama Monica neema yake ya Jerusalem imeisha, ataenda. Naye Mungu akamtembelea. Ndio maana akamwaga mtama.
Amen.
Alipomwaga mtama, jamaa likakasirika. Mimi hata sikukosana na yeye. Sijui mahali walikutana, sijui mahali waliongea. Wenzake akaja na haraka. Sasa kutetea zile roho, yeye akamkasirikia. Na we, kuna mwingine naye anajifanya mwema, ati ni nabii. Ati anaenda huko, wanaongea huko, unajua Monica alifanya vibaya sana. Hata basi alifanya vibaya sana. Wacha tuombe. Wewe nikuulize, kwani watu walioharibu Sodoma na Gomora hapo zamani kulikuwa kuna Ibrahimu alikuwa ananena na Mungu, mbona hakuokoa Sodoma na Gomora? Huwezi kuokoa kitu ambacho Mungu ameamua kukifanyia kazi.
Amen.
Hata ukijiingiza hapo, unajiingiza mahali pabaya.